Shangwe la mashabiki kutoka katika viwanja hivi vya Kawawa Manispaa ya Kigoma Ujiji katika ufunguzi wa Main FM Cup. Timu za kwanza kabisa zilizotufungulia Main FM Cup ni kati ya bodaboda kutoka Bangwe waliocheza dhidi ya bodaboda kutoka Mlole, ambapo bodaboda kutoka Mlole wamefanikiwa kuibuka na ushindi katika ligi hii ya Main FM. Lakini nini malengo ya Main FM Cup? Huyo hapa mkurugenzi wa Main FM anabainisha.
Kwanza ni kufikisha elimu ya usalama barabarani ambayo tumeshirikiana na watu wa vyombo vya usalama barabarani wakiwa wakuu wa polisi pamoja na wakuu wa trafiki. Lakini la pili pia tunatoa elimu ya uwekezaji. Lakini la mwisho tunapeleka elimu kwenye masuala ya afya ya uzazi. Kubwa sisi tutatumia redio yetu pamoja na televisheni zetu za kidigitali kuhakikisha kwamba ujumbe unafika.
Kuwashirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunaibua vijana wengi ambao ni wachezaji wazuri, wanaenda ndani na nje ya nchi yetu na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini kwa kitu hiki ambacho wamekianzisha au ambacho wamefikiria kukianzisha kitaleta tija kwa wilaya, kwa mkoa na kwa taifa kwa ujumla.
Kwanza bodaboda ni watu muhimu sana kwenye jamii kwa sababu ya shughuli zao tofauti tofauti ambazo wanakuwa wanazifanya. Kwa hiyo kuwakumbuka ni sehemu ya kuwakumbusha kwamba kuna nafasi ya kuweza nao kufanya mazoezi, kuna nafasi ya kuweza kuikumbusha pia jamii kwa michezo inatumika pia kupunguza hizi ajali ambazo zimekuwa zikitokea za mara kwa mara, kwa sababu unaweza ukaangalia hata ile trend ya ajali ambazo zinatokea zinaumiza bodaboda. Wakati mwingine pia kupitia michezo anaweza akajifunza vitu tofauti tofauti kupitia kwa hawa watu wa usalama barabarani na nini. Kwa hiyo hii kitu kinajaribu kwenda kupunguza hizi ajali, lakini pia bodaboda ni sehemu muhimu ya jamii yetu, kuikumbusha jamii kwamba michezo ni eneo la kusogeza elimu fulani kwenda kufikia katika eneo fulani kwa kupunguza hivi vitu. Of course ukiacha, kwa sababu pia ni bodaboda, unaona ni watu ambao ni wachezaji wa mpira. Kwa hiyo mazoezi ndio yamewakataa, lakini yaliomo yamo tumeweza kushuhudia, japo kwa magolikipa kidogo wameweza kutuangusha, lakini nafikiri mazoezi wakifanya inaweza tukaongeza kitu na wakawa na timu bora sana kwao.
Na kinatufanya kwanza kuonekana, hata kama ni mtu labda alikuwa na uwezo wake binafsi au na uwezo wa kucheza, inaweza ikawa ni sababu ya kucheza sehemu mbalimbali na akaonekana zaidi na zaidi.
Inatusaidia kupendana, cha pili tunakuwa na muunganiko, sababu unakuta mtu mwingine anakaa sehemu fulani amfahamu mwenzake. Kwa hiyo mashindano kama haya yanatusaidia kufahamiana na watu.
Nafurahikia sana kucheza hiyo ligi. Inatusaidia sisi watu wa bodaboda, inasaidia kufanya mazoezi. Mazoezi hatufanye kila siku, ila tuna vipaji lakini hatufanye mazoezi kila siku. Inatusaidia sana kwa hii dakika tunacheza, tunajituma, tunafunga magoli nyingi, inatufurahisha sana.
Ni shangwe la mashabiki kutoka katika viwanja hivi vya Kawawa Manispaa ya Kigoma Ujiji katika ufunguzi wa Main FM Cup, ambapo leo hii basi timu za kwanza kabisa zilizotufungulia Main FM Cup ni kati ya bodaboda kutokea Bangwe, lakini pia bodaboda Waliokichafua bodaboda kutoka Bangwe na bodaboda kutoka Bangwe waliocheza dhidi ya bodaboda kutoka Mlole, ambapo bodaboda kutoka Mlole wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa kwanza katika kinyang'anyiro hichi, katika ushindi wa kwanza katika ligi hii ya Main FM. Mkurugenzi wa Main FM amezungumza kwa undani zaidi kuhusiana na nini basi lengo la ligi hii. Wadau mbalimbali akiwemo mgeni rasmi katika ufunguzi huu walikuwa na haya ya kusema. Hii ni Thony TV. Endelea kusubscribe na kushare ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali.